Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hapa tuko kwenye mradi wetu wa maji wa Buyango. Mradi huu Mheshimiwa unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Advance Engineering Company Limited kwa gharama ya shilingi milioni 575,852,898 na senti 83. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mradi huu mkandarasi alitakiwa apatiwe bomba ambazo zilikuwa zinanunuliwa na makao makuu. Bahati nzuri zimefika, lakini zilifika kwa kuchelewa, lakini zimeshafika na kazi inaendelea kama unavyoona. Tunatarajia kukamilisha kazi tarehe 20 mwezi wa 9.
Naacha notebook yangu kwenye.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mradi huu unatekelezwa na vyanzo viwili. Kuna fedha tulipata za Uviko pamoja na fedha tutatumia za P4R kwa ajili ya kumalizia.
Kwa hiyo kwenye hapa kwenye P4R ndo tutaweka na kale katenki kadogo.
Mheshimiwa, tutaongezea Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mradi huu tunatarajia utahudumia wananchi 3912 kwa maana kwa vijiji vya Rutunga na Rwamachu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, shughuli zilizopangwa kutekelezwa zilikuwa ni ujenzi wa tenki kubwa la maji ambalo liko mbele yetu hapa tunaliona la cubic mita 150. Vile vile tunajenga sampo ya cubic mita 50.
Kwa hiyo unakamilisha tarehe 20
Tunajenga mwezi wa 9. Tunajenga vituo vya kuchotea maji 12 ambavyo tayari vimejengwa vyote. Tunataka tulaze bomba urefu wa kilomita 15. Tunatakiwa kufunga sola kwenye eneo la chanzo. Vile vile tulitakiwa kufunga transformer kwenye eneo la chanzo kwa ajili ya umeme, na tutakuwa kujenga nyumba ya mitambo kwa maana kwamba pump house. Kwa hiyo mpaka sasa hali ya utekelezaji, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, sampo ya cubic mita 50 imejengwa imekamilika, tutaiona pale baadaye. Alafu vituo vya kuchotea maji vimejengwa vyote 12 vimekamilika. Tenki la kujazia maji limejengwa na limekamilika. Transformer imeshafungwa tayari na imekamilika kwenye chanzo kule.
kwenye chanzo. Okay.
Pampu tayari zimefungwa zote na sola zimeshafungwa, ila uchimbaji wa mitaro bado unaendelea, hujakamilika. Umechimba mpaka sasa hizi kilomita 6.
Nilichokiona kwenye mradi huu ambayo tulipata taarifa tukiwa pale Rutunga. Mradi huu kama mlivyoona kilichimbwa kisima na hapa tumeshuhudia tayari maji yameshaingia kwenye tenki hili la mwanzo ambalo yanatakiwa yaende kwenye tenki la kule juu la Rutunga. Utekelezaji ni mzuri, lakini maelekezo yangu ni kwamba mradi utakuwa umekamilika tangu tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo tumechelewa kidogo katika utendaji, kunakuwa na vitu vinavyokwamisha, lakini vyote vimeshakuamuliwa. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba pale tulipokuwa kwenye tenki kazi ikamilike inapofika Jumatano, nadhani itakuwa tarehe 10 na kama na 4 hivi, wawe wamemaliza tenki pale, kila kazi zinazotakiwa pale kwenye tenki ziishi. Lakini mradi wote mpaka maji kufika kwenye vituo vya kuchotea tarehe 30 isifike, watu wawe tayari maji wameanza kuyatumia, kwa sababu serikali imeshawekeza, mradi umetekelezwa. Hilo hatuwezi kusema chochote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba maji yafike vijijini. Zamani tulikuwa tunafanya jitihada kubwa mijini, lakini sasa hivi ni maeneo yote, kwa sababu maji yanahitajika sehemu zote. Kwa hiyo vijiji, manake hivi vijiji Rwamachu na Rutunga ambao viko kata ya Buyango, ni miongoni mwa vijiji 12,300 kama na 80 vijiji vya nchi nzima. Kwa hiyo vinatakiwa hivi vijiji watu wake wapate maji safi na salama, na usalama wake tunaona kwa sababu maji yanatoka chini ya ardhi. Kwa hiyo hayana gharama za matibabu ile kuondoa tope kufanyaje. Sana watakachofanya kwa ajili ya usalama zaidi, watatakiwa kuweka kifaa cha kuhakikisha yanawekewa dawa ya kuzuia yasichafuliwe. Lakini mradi unatakiwa ukamilike, watu wanufaike, wafurahie jitihada za serikali yao ya awamu ya 6. Utekelezaji Wote ni hatua hizi hizi, 80%, 90%, lakini kwa maelekezo niliyoyatoa kwenye mradi huu ndo hayo hayo nayatoa kwa miradi ya mkoa mzima wa Kagera, kwamba inapofika tarehe 30 mwezi huu wa 9 Septemba, miradi yote mkoani Kagera wawe wamekamilisha. Watendaji tumeongea na tumeelewana. Sisi tutakachofanya ni kufuatilia. Kama ni masuala ya fedha sio yao, masuala ya fedha ni ya ofisi ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso. Kwa hiyo hao ndio wanatakiwa wahakikishe kwenye uwezeshaji hatukwami, lakini watendaji wafanye kazi usiku na mchana, kazi zikamilike, kwa sababu tumechelewa kidogo. Wananchi, mimi ninachowaomba kwanza watunze miundombinu. Mmesikia pale gharama iliyotajwa mradi ni milioni 500 na shilingi 500 kama na 30 hivi. Hiyo ni hela nyingi sana kwa serikali. Kwa hiyo tayari serikali imewekeza na mmeona miundombinu ilivyo mingi, kwa sababu kisima hicho kuchimba peke yake ni fedha. Kuweka pampu ili utoe yale maji kuyaleta juu kwenye ili tenki ni fedha. Kuyasukuma kuyapeleka kule ambako wananchi watayapata ni fedha. Mabomba yatakayolazwa ni fedha. Kwa hiyo wananchi wanachotakiwa kwanza walinde ile miundombinu ambayo serikali imejenga, lakini wajue kwamba kuna gharama za uendeshaji ambazo wao ndio watachangia. Kwa sababu serikali inachofanya inawekeza, lakini gharama za uendeshaji ni za wananchi wenyewe. Sisi tutawasaidia tu eneo la ufundi kuhakikisha kwamba ile huduma inaendelea kuwa endelevu.
Naitwa Athmani Mkono, natoka ni kampuni ya Advanced Engineering Company Limited. Katika kazi inavyoendelea ni kwamba changamoto iliyosababisha kuchelewa kidogo, kwanza kabisa ni ucheleweshaji wa pump, wa pipe. Pipe zilichelewa, kwa hiyo ikaleta changamoto mojawapo ya kwanza ambayo sisi hatununui pipe, inanunuliwa na wizara. Changamoto ya pili iliyosababisha ni overseeing. Overseeing tumekuta miamba mingi sana, nafikiri mmejionea nyinyi wenyewe pale. Miamba ambayo ukitegemea kwamba kazi utakayotegemea kuimaliza kwa wiki moja, unakuta unaifanya kwa wiki mbili tatu. Of course changamoto hizo ndizo zisababisha, na changamoto nyingine ni suala la fedha, uchumi. Ni kwamba kipindi hiki ambacho cha mfumo hiki kimetucheleweshea sana kwa sababu pesa yote ilikuwa imefungwa. Lakini na uhakika sasa hivi baada ya kuwa mfumo umefunguliwa, kazi zitakwenda kwa haraka tu. Hadi sasa hivi mradi uko 85%. Nategemea kumaliza ndani ya siku 15 20.
Naitwa Regina Rwamganga, diwani kata ya Buyango na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Nipende kumshukuru mkandarasi kwa hatua ambayo ameshaifikia. Dalili za maji zimeshaanza kuonekana kwenye tenki ambalo lipo kwenye chanzo. Maji tumeyaona yameanza kutoka na kuja kufikia tarehe 20 mwezi wa 9 ameahidi kwamba atakuwa amekamilisha kazi yote. Nina imani wananchi wa Buyango watapata maji kijiji Rwamachu na kijiji Rutunga. Lakini kwa mazungumzo tuliyoyapata na maelekezo kutoka kwa naibu katibu mkuu kwamba kata yote ya Buyango itapata maji, ambayo kijiji Kishoju na kijiji Kikono watapata maji toka tenki lililoko katika kata ya Kitobo. Wananchi wa Buyango nina imani watanufaika kwa sababu huu mradi utaweza kumtua mwanamke ndoo kichwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.